Kelele hizo.
Ehe, kelele hizo hata mimi nazisikia. Tayari kushaanza kuchangamka hivi.
Alo, ungeenda daktari, hizo kelele si za sindano. Daktari nenda.
Oi! Yala we. Laila we. Halafu anabinuka. Mwangalieni anavyobinuka binuka. Wewe usibinuke. Shemtoe usibinuke, kwani umevimbilwa? Usibinuke hivyo mpumbavu wewe. Umefanya nini madam? Eti Bi Kachala, kwani nimekufanya nini? Yaani mimi nakuuliza wewe swali ambaye una akili timamu, ambaye unajifanya daktari bingwa, halafu nawe unaenda kumuuliza mgonjwa. Nimekuuliza wewe Shemtoi, umemfanya nini maadamu? Mbona amebadilika rangi, amekuwa kama kijini mpapule? Aisee, sijui itakuwa ni mipango ya Mungu tu kwa sababu sina idea. Nimejitahidi kuchanganya dawa kama nilivyochanganya mwanzo, ila matokeo yake ndio haya. Mate. Nilikwambia mimi lakini kwamba hii ni professional ya watu. Watu wanakaa darasani miaka kenda na kenda wanasomea, wanakuwa maprofessional ndio wanakuja kufanya hizi kazi. Wewe unakuja kukurupuka tu from nowhere, eti daktari. Daktari ugani wewe unasoma shule ya msingi? Daktari gani ushawahi kumuona daktari anasoma shule ya msingi? Watu wamebobea, wameenda hadi chuo, wamesoma, wamepoteza muda wao, ndio wanakuja kufanya hii kazi. Wewe siku moja tu umejaribu, sijui umepatia, unakuja kuanza kujifanya eti daktari unaweza kuwatibia watu. Haya, angalia sasa mama wa watu, umembadilisha rangi maskini na bado haongei bubu. Kuongea naongea sasa hivi jamani, naongea vizuri kabisa, ila hiyo hemwa hemwa ninayosikia hapa nahisi rangi sio nje tu, hadi ndani, maana nasikia mtekenyo sio kwa wa kawaida. Samcheupe yuko wapi? Kipenzi changu Samcheupe yuko wapi? Kumbe anaongea. Pole sana Bi Kachala kwa changamoto ambazo zimekusibu. Hongera sana pia kijana, kwa sababu umejitahidi angalau umeonyesha hali ya kuweza. Japo umetoa tatizo moja umeleta lingine. Sasa huo ukwaju, hiyo rangi jamani, kokomeloni sijui tutaitoaje mwilini. Pongezi chache hizo bwana daktari. Mbona unakuwa na roho ya korosho? Toa pongezi angalau mtu ajisikie raha. Mimi nimefanya makuu ujue. Hii ni kazi nzito, najua nyie msingeweza hata kumsaidia kwa namna yoyote huyo aongee. Ila sasa hivi maadamu anaongea, japo tu hiyo rangi imebadilika. Give me kongole. Nipe hongera za kutosha bwana daktari. Na sio kuongea tu, umenisaidia naongea vizuri kabisa na ufahamu wangu kichwani umerudi. Natambua kwamba wewe ni Shemtoi. Wewe si Shemtoi wewe mwanafunzi wangu mwenye visharubu kama bamia iliyokomaa. Ndio mimi mwingine wa kuchonga, lakini hapo kwenye bamia iliyokomaa sio mimi huyo. Huyo ndo wa kuchemsha huyo. Mimi Shemtoi kama Shemtoi, daktari mganguzi ambaye amewasaidia walimu wake wote wawili wamepona. Kaone eti kanajisifu. Sasa unajisifu nini wewe? Huyo kapona huyo. Unavyomuona hapo Bi Kachala kapona?
Ndio nimepona, kwani vipi?
Hakuna, mimi naona ndo kama umeongeza tatizo kwa sababu hapo tayari hapo umetuletea avata. Huyo si avata huyo. Bi Kachala mwalimu wangu, umemwona mwenzako anavyokupimia? Eti anakuita avata. Avata labda mama yake, sio mimi. Tena akome alivyokoma kwenye tumbo la bibi yake, mshenzi mkubwa au. Kashindwa kunisaidia. Muda wote mimi hapa nahangaika, nawaambia kwamba mleteni Sam, namtaka Sam kipenzi changu. Nawaambia basi kama hamtaki kumleta Sam, mwambieni mshahara wangu wa mwezi huu achukue yeye. Halo, Madam Bi Kachala, una mbingu yako kwa kweli. Una mbingu yako kabisa imeandaliwa kwa ajili yako, kwa sababu siamini hiki ninachokiona. Nilikuwa silali mimi, sipati usingizi kwa ajili yako. Natafuta solution ya kukusaidia. Leo hii unanitukana mbele ya huyo kijana. Unanitukana mimi? Mimi halafu kumbe tulikuwa tunajua, tunajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini ulikuwa huwezi kutamka maneno mengine, lakini neno moja tu la Samcheupe ulikuwa unaliweza. Tukahisi labda kijana ana upendo wa agape ndani yako, kumbe ni umalaya kweli. Nilikuwa namsema vibaya yule mwalimu Kunga, alikuja hapa akawa anasema malaya huyo malaya, nikahisi kama anakusingizia, kumbe kweli anasadifu yaliyomo. Malaya ya kideli, mkorogo mweusi wewe. Aishe, Madam Bi Kachala, tuondoke, huyu daktari tayari kashachafukwa nafsi. Acha achafukwe tu, unadhani mimi namuogopa? Basi mimi simuogope hata theluthi. Alafu hapa tunaondoka muda sio mrefu. Mbona nishapona mimi? Mimi nishapona kwa sababu mimi ugonjwa wangu mkubwa ulikuwa mdomoni hapa. Na mimi nikishindwa kuongea tu ndo nakuwa na wasiwasi, nakuwa hata afya ya akili inakuwa haiko sawa. Lakini saizi naongea vizuri, afya ya akili imerudi. Hapa naondoka niko skangaga vizuri kabisa. Huu sio ugonjwa kwangu. Kwa kugeuka rangi tu hii, rangi yenyewe ina sadifu hii, mbona unyama tu huu? Dokta, maandazi, matumbua.
Wewe usinitusi ujue wewe.
We maandazi tu, umeshindwa kuwasaidia wagonjwa hapa wiki nzima, wako hapa wanalialia.
Mimi nimekuja tu one time tayari watu washapona, alafu unaanza kulalamika tena. Yaani umeshaidiwa kazi unalalamika. Yaani sisi tunataka tuondoke bwana. Madamu wangu kashapona akasema anataka kuondoka. Bikachala, hebu acha kumsikiliza huyu mpuuzi, mtoto mdogo huyu hana akili huyu. Atakupoteza wewe, bado unaumwa. Bado wewe ngozi yako hiyo itapata shida, itapata matatizo, itapata magonjwa ya ngozi kwa sababu ya hiyo rangi iliyoko mwilini. Ungekaa hapa tutafute namna ya kukusaidia hiyo rangi itoke kwanza ndio uondoke. Hako sitaki, nimechoka kukaa hapa. Alafu wewe ahadi zako ndio hizo hizo kila siku, unatia moyo tu. Wewe kazi yako kutia moyo tu. Nitakusaidia, natafuta namna ya kukusaidia na hunisaidii. Nimekaa hapa wiki nzima umeshindwa kunisaidia. Kaja kijana huyu siku moja tu tayari naongea vizuri. Hii rangi hii nahisi sio tatizo kubwa. Kama kaweza kunisaidia naongea, hawezi kushindwa kunisaidia nikarudi kwenye rangi yangu ya kawaida. Kwanza mafuta ninayo, nitaglow vizuri tu, wala sina shida. Rangi hainisumbui. Rangi nitaitibu tu, ngozi itakuwa sawa. Mimi naomba niondoke kwa kweli, nimechoka. Mwambie ngozi haikubabaishi bwana. Mafuta ya kutoa michirizi si hapo. Lakini mimi sina michirizi Shemtoi. Hakuna. We sema hujanielewa Bikachala. Namaanisha hivi, kama mafuta ya michirizi yapo na yale yana uwezo wa kutoa michirizi mwilini, hayawezi yakashindwa kutoa rangi mwilini. Lazima hiyo rangi itoke tu. Utaenda kununua mafuta ya michirizi ya kutosha, utapaka siku mbili tatu, hiyo rangi itaondoka. Hewa, unajua una akili sana we Sam. Eti Sam tena, kumradhi. Shemtoi, wewe una akili kuwazidi wanafunzi wote pale darasani. Na mimi ni kuahidi tu kwamba mshahara wangu wa mwezi huu nitakupa wewe, sio Sam tena. Nimegaili, Sam hana lolote alilonifanyia. Wewe nitakupa mshahara wangu wa mwezi huu kwa sababu umenisaidia na unaendelea kunisaidia tu kimawazo. Unasikia mambo hayo dokta? Sasa na wewe mshahara wako wa mwezi huu unatakiwa kunipa mimi, kwa sababu 90% ya kazi ambazo ungetakiwa kuzifanya wewe nimezifanya mimi hapa.
Huyu dibwanga deta kuhausa zindevu kweli. Nkala yakwe. We Kitundu. Kitundu. Hebu rudi we, acha ufala bwana. Nataka ukatoe ndevu hizo wakati sisi ndo tunategemea. Mimi nimejaza vitabu vingi hapa ndani kama unavyoona. Nasoma vitabu vingi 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 angalau nipate ufunuzi wa hizo ndevu, lakini bado sijapata. Halafu unataka ukazitoe? Leka ubwalasi we uya.
Mimi naenda kuzitoa.
Hebu njoo bwana, njoo ndani.
Nakuja.
Nataka kuleta ufala. Mbwenga we, mboli yako we. Acha ujinga sometime mwanangu, umesikia? Mimi ni baba yako, uwe unamsikia baba yako anachokwambia. Hizo ndevu ni kitu cha muhimu sana kwenye familia. Mimi niko tayari kupoteza uhai wangu, lakini hizo ndevu zibaki, kwa sababu najua zitaisaidia kizazi kwa kizazi na ukoo mzima. Sio mimi peke yangu tu mzee Msegena. Ukoo mzima unategemea hizo ndevu.
Sasa kwani mimi nimekataa mzee? Mbona mimi toka mwanzo niko pamoja na wewe, ila wewe ndio unataka kunisaliti. Tumeanza haya mapambano pamoja. Wewe mwenyewe ndio ulinipa zile nguvu ukaniambia kwamba hizi nitazitumia pale ambako naona kabisa kwamba mimi nimepata matatizo. Haya, nimeyavunganya shule, nimeenda kuyavunganya hadi kwenye vituo vya polisi huko, nimepiga watu makofi, nimewatishia maisha. Haya, sasa hivi unaniambia tena eti unataka kunipokonya uwezo ule wa Mapinda. Mapinda mimi tayari ndo uwezo wangu ule baba, kwani unataka kunipokonya hivyo vitu? Ndio maana mimi nimekata tamaa za maisha. Kama mnanipokonya nguvu zenu za kichawi, mimi naenda kutoa ndevu. Bora nibaki na upara tu kidevuni. Usifanye hivyo bwana. Puh, puh. Usifanye hivyo. Wewe ni mwanaume wa shoka. Sawa? Umeenda jandoni, umetailiwa, usiongee maneno ya kila joni la joni mbele ya baba yako. Huo ni upuuzi. Mimi nikikukataza jambo, katazika. Na usiseme kwamba eti nataka nikupokonye zile nguvu za Mapinda. Nishazichukua, nimekupokonya kitambo sana, kwa sababu nimeona huna nidhamu kwenye matumizi ya nguvu. Wewe kila kitu unachokiona unakipiga mapinda. Hadi sisimizi unapiga mapinda. Sasa matumizi ya nguvu za kichawi kichafu hivyo siwezi kuyaacha kwa mtu mpuuzi namna hiyo. Na mimi mwanangu, usione kama sikupendi, nakupenda sana, lakini nilitaka kwanza uwe na discipline, nidhamu kwenye matumizi ya nguvu za kichawi. Ndipo nitakapokupatia. Sawa, eh?
Sina baya mimi, nimenyooka mzungu babako. Mlete mzungu, ai, mlete mzungu huyo, mlete mzungu Dino. Kwa hiyo tulia, ndevu baba hizo. Ndevu tunazitegemea. Usiseme kwamba unaenda kutoa ndevu hizo, sawa?
Mzee, mimi ndevu zipo kama unavyoziona lele lele, lakini nina hatihati ya kwenda kuzitoa kwa sababu tunadharuriana, na kama mnataka mimi niendelee kubaki skangaga na hizi ndevu nsitoe milele na milele, nirudishie nguvu zangu za mapinda. Nirudisheni zile nguvu.
Nguvu sikupi we mchafu wewe. Mchafu kuoga, mpuuzi mmoja. Na wewe nikikuchekea chekea kwenye vitu vya serious kama hivi, utakuja kunipiga mapinda hata mimi. Sikukwinga bunabu sikupi.
Aha, basi shega, kila mtu abaki na cha kwake. Wewe baki na nguvu zako za kichawi, mimi naenda kuzitoa hizi ndevu. Siwezi kubaki na malelema kidevuni ambayo hayana thamani kwangu. Miaka yote hapo yanalelema tu kidevuni. Naenda kuzitoa hizi fata. Faza, naenda kutoa ndevu.
We mbwanga we. We mbala we. Kitundu.
Naenda.
Hebu acha ufala wa namna hiyo bwana. Njoo nikupe hizo nguvu.
Sasa niko serious, naenda faza.
Ndevu zina thamani kubwa kuliko nguvu. Njoo, njoo nikupe nguvu. Njoo babangu we kipenzi. Njoo mwanangu mwaya, siwezi kukunyima vitu vya hanasa. Kweli nguvu nazo ni kitu cha kumnyima mtu. Tu, ila dinchukiza. Amenikera. Njoo babangu we.
Nakuja hivyo.
Swadakta.
Mwanangu Shemtoi, unajua umenipa wasiwasi mkubwa sana baba yako, kwa sababu tulikubaliana ule mchongo tuufanye ndani ya dakika 20 au 30, lakini umekaa takriban masaa 5. Nimepata wasiwasi mkubwa kiasi kwamba nilikuwa natamani hata niamke hapa nije hospitali ili nishuhudie ni kitu gani kinaendelea. Sasa ni kitu gani kimetokea huko? Mbona kwanza umekuja hapa umechelewa kama hivyo, umetumia masaa mengi sana. Ila taswira ya uso wake, tabasamu inaonyesha kabisa amefanikiwa. Ana matokeo hasi, chanya sio hasi. Sijafanikiwa.